Ni maneno ya bursary ya Nakuru Town West, kwa sababu hii bursary tukipeana saa zingine tunasema, lakini watu ni kama saa zingine nipe hiyo hiyo. Saa zingine tunasema na watu hawakuji kujaza forms vile tunasema. In the process unakuta wengine wamepata pesa, wengine wanakuja late, wengine wanakosa. So tukasema wacha tuanze mapema. Si watu wanasema mapema ndio best. So tukasema wacha tuanze mapema. Ikifika wakati hiyo kama hujakuja, sitaki kuona mtu kwa ofisi yangu tena kunieleza ati mimi nilikuwa nimeenda wapi, sikuwa nimesikia. Mimi nataka kila watu wasikie. Na mkitoka hapa kama umesikia kitu na wewe enda ambia yule hakuwa amekuja, si ndio? Kwa sababu leo ni Monday, inaweza kuwa watu hawajakuja wengi kwa sababu wengine wameenda shughuli mbalimbali. Kwa hivyo wale wamefika hapa nataka kuwashukuru sana. Mimi najua mko na kazi ya kufanya. Lakini ukisikia mheshimiwa ameitana ukuje ufika hapa, mimi nashukuru sana. Kwa sababu hiyo ndio sasa tutakuja hapa tukuje tuongee pamoja. Juzi projects zile zote tulienda, walienda hao watu wangu walipita kila mahali, wakaenda huku kuenda kuuliza maoni, na maoni ndio hii imeletwa hapa. Kwa mashule, hata ndio nimeita walimu hapa wakuja wasikie pia. Kwa mashule tuko na head teachers hapa karibu sana walimu, kwa sababu nyinyi you are the stakeholders of what I want us to do here today. Hao walimu ndio stakeholders. Na mimi ninafurahi sana kwa sababu hii walimu. Oh, okay. Oh, mwalimu karibu sana. Karibu karibu. Na mimi nataka kushukuru nyinyi walimu sana kwa sababu tumesaidiana. Nikiwaambia wacha hiyo mtoto aendelee kusoma, mnakubali, hamjawahi kukataa. Lakini na mimi nikipata pesa analeta, si ndio? Ni vile saa hii imekosa. So kwa sababu walichelewa. Last allocation ya pesa. Unajua iko mtu mwingine amenipigia simu anauliza anasema, mheshimiwa unaanza kupeana pesa leo? Hakuna pesa inapeanwa leo. Iko watu walikuja hapa wanafikiri wanapewa pesa. Tunakuja kukubaliana vile hii pesa itakuwa inapeanwa. Kwa sababu last ile pesa tulipeana last time, ile last time coach, mimi nataka kuleta wale walipaki. Wale walipaki hii watu hii ndio nataka hiyo. Mimi nataka unipe hiyo ya day school. Ile last time wale wazazi walichelewa kuja kuchukua pesa, wakati tulikuwa na pesa wakuja kuapply baadaye. Walikuwa ni wazazi 1000. Kwa hiyo fungua hapa nione. Walikuwa wazazi wangapi? Hii namba ni it's almost 1300. Wazazi 1300 day school. Tulikuwa tunapeana shilingi 6,000 6,000, wakachelewa wakakuja late. Kwa sababu pesa haikutosha, ikabidi tuwapee shilingi 3,000 3,000. Na nikaomba hiyo walimu nikasema wakikuja niwapea 3,000 3,000, lakini waendelee kukula. Mimi najua ni shida, lakini muone hivi mtaongea na suppliers. Sasa hii pesa imekuja, tutaanzia kumalizia hao na shilingi ile ilibaki yao 3,000. Lazima hiyo ndio tutaanza. Na mimi walimu nawaomba tu, kwa sababu pesa karibu kukuja, tafadhali kama list ya mtoto, ukiona mtoto wako hapa na amepata shilingi 3,000, angekuwa apate shilingi 6,000, lakini kwa sababu pesa iliisha, lakini nakuhakikishia ya kwamba pesa ikikuja tutapeana ile 3,000 ilibaki ndio ifike 6,000. Na hao walimu wamekubali, watakubali watoto muende pale, muende muongee na walimu. Shida ile nimepata na wazazi pia waendangi wenyewe, wanatumana. Tafadhali msianze kutumana. Wewe enda eleza mwalimu, jieleze, sema pesa iko hivi, nilikuwa nataka 6,000 lakini imetumwa 3,000, angalia mtoto yangu ikikuwa namna hiyo. Au walimu ni wazuri sana, watakubali. And especially walimu wa Nakuru Town West. Si ni kweli? So hao wazazi wote wale hawakupata, wale walipata 3,000 instead of 6,000, mjue ni pesa ilikosa, lakini pesa imekuja tena. Kwa hivyo the first people who will benefit, hata kabla hatujaanza kupeana forms zingine, sasa ni wale 3,000 3,000 iende shule ndio tuanze ingine, so that kila mtu akuwe on that level. Si itakuwa ni mzuri? So ndio tumesema, unaona wazazi wengi hawajakuja hapa kwa sababu niliita hawajakuja. Sitaki kuona pia mzazi akuja kwa ofisi yangu kuniuliza ile kitu nimesema hapa leo. Wazazi wengine wanaoja, ataanza kuja kunieleza kusema ati mimi nilikuwa nimepewa 3,000, wengine ameenda wapi? Nimeeleza hivi na muende muwaambie 3,000 pesa ilikosa, lakini first priority Ni hawa wale walikuwa wamebaki. Wacha tukuje nao grade 10. Wale tulikuwa tumepea 22,500. Wazazi kama wangapi hao? Wazazi 309 hawakupata ile pesa tulikuwa tunapeana between 22,500 and 15,000. Hawakupata wazazi 300. Kwa sababu pesa pia ilifanya nini? Imekosa. Hata saa hii imekosa, hatujapata, lakini imekuja. Kwa hivyo first priority, wale hawakupata bado watapata. Lakini nilikuwa nimesema pia kama mtoto yako anafukuzwa shule na ako list hapa, wewe kuja kwa ofisi hapa. So far so good, wazazi wengi wamekuja hapa, tumepiga simu na walimu wale mahali watoto wanasoma wamekubalia watoto wanaendelea kusoma. Wamekuja hapa wazazi wengi, mimi mwenyewe nakuwa hapa on Fridays and Mondays. Hiyo ndio kazi yangu, nakuja nakaa hapa naanza kueleza wazazi wakikuja, akinieleza mtoto wangu amefukuzwa kwa sababu alikuwa amepewa pesa haijafika, mimi nachukua simu napigia mwalimu namwambia hiyo mtoto iko pesa yake iko hapa, tuongoje kidogo, ikikuja utapewa. And so far teachers have cooperated. Kwa hivyo kama uko hapa na hujapata pesa na unaona mtoto anafukuzwa, wewe kuja kwa ofisi, tutakupigia simu. Hiyo ni jukumu yangu ku make sure wewe hiyo pesa mtoto afukuzwe, lakini atapewa. Na wakati mimi siko, mnasikia? Wakati mimi siko, I have a able staff led by my PA. Iko PA, iko fund manager. Unajua nyinyi mnakuwa na tabia nyingine. Hata leo asubuhi nilikuwa napigia mtu fulani kelele. Mimi unakuja mimi nimekaa hapa kwa ofisi. Wewe umekuja umefika hapa chini. Unajua mheshimiwa wako kwa ofisi. Alafu unaongea na hii watu yangu hapa. Pengine sijui mnafanyana nini, unakataa kupanda kwa ofisi. Sasa kama niko na mimi sijasema usipande, kwa nini unakaa hapa chini? Si unakuja unaingia ama namna gani? Si unakuja unaingia kwa ofisi. Mtu akikuambia hapa, unajua lazima mjue rights zenu pia leo. It's your right to see your member of parliament because you elected him or you elected her. Na mtu asianze kukuambia ati mheshimiwa wako na watu wako na nani. Watu ni nyinyi. So mimi nikikuwa kwa ofisi on Mondays na Fridays, wewe kuja panga. Hata mtu akikuambia wewe weka hiyo mtu kando, mwambie wacha ujinga yako, wacha nipande juu. Hata kama hukunipigia kura ama namna gani? Hata kama hukunipigia, mimi ndio mheshimiwa wako, si ndio? Na ukikuja ingia ndani, hakuna mtu anatakikana kukataza. Mimi nakuja kuona watu gani kama hamwezi kuja mnione. Kwangu kwa nyumba, kama uko na kitu umenikosa Saturday or Friday, kuja kwangu Saturday na Sunday kwa nyumba, ukunywe chai, tuongee, wewe urudi uende. Baada hata office is extended. Ofisi inakuwa extended kutoka hapa mpaka wapi? Kwa nyumba. Na Monday nikikuwa hapa nikimaliza Tuesday, mimi naenda wapi? Bunge Nairobi. Lakini kwa sababu tuko recess, sasa nitakuwa hapa kuanzia, you know we are on recess. Wiki ingine yote nilikuwa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hata wiki ingine ni hivyo tu. Hata leo Monday, kesho, kesho kutwa mpaka Friday. Na next week namna hiyo, end of the month tena turudi vile tulikuwa zamani. Saturday, Friday na Monday ni hapa kwa ofisi. So nikasema wacha tukuje niwaeleze namna hiyo, kwa sababu iko watu wengi wanakuja. Hata iko mtu mwingine amenipigia simu sijui ni leo asubuhi. Ati nimefika hapa si nimeambiwa hiyo mtu wako wapi? Na finally yako kuja ile mtu amenipigia simu nikamwambia peleka hiyo simu kwa hiyo ofisa na kuambia ati huwezi kuniona saa hii niko na watu huko chini. Ni nani yule amenipigia? Ameenda wapi? Si mtu amenipigia simu nikamweleza nikamwambia panda, baadaye hakukuja. Unaona sasa hiyo ndio watu mimi nashangaa kwa sababu unajua niko kwa ofisi halafu unakatazwa hapa chini unasema huwezi kuja kwa nini? So ukifika hapa when I'm there and even when I'm not there, ofisa akikuambia ile kitu hujaelewa vile anakuambia, simu iko pale, imeandikwa pale 0720 10 10 74. Wewe rudi kando nipigie nieleze niko hapa kwa ofisi, hiyo ofisa ananiambia kitu sijaelewa, peleka simu kwake. Aenda anieleza aniambie amekuambia nini na ulimwambia nini. See, that's why I put that phone there. Sasa nikiweka simu pale na hamtaki kupiga, mnakuja kueleza mimi baadaye ati nilienda nikafukuzwa, nilienda pale sikuambiwa vile nataka. Ukikosa kuenda pale, hii iko yako kwa ofisi. Enda mpaka kwa ofisi mueleze, mwambie na kwa nimemwambia mtu akikuja kwa ofisi ile kitu unashindwa kutatua, wewe nipigie simu nipee niongee na hiyo watu. Alafu kutoka hapo tutaendelea, si ndio?
That's why you elect leaders. Na hii sikuwa hapa Nakuru Town West peke yake. Ukitaka kuona governor, chua ofisi ya governor iko wapi? Enda hapo, enda sema maneno yako kwa governor. Governor yako na watu yake, Njoroge yako hapa, iko county secretary, iko watu wengi. It's just you don't need to see the governor herself. Ako, that's why we have representatives. That's why we have these offices. Ndio tulijenga hiyo ofisi kubwa. Sasa hapa tuko na ofisi ya vitambulisho. Mwingine ameniambia juzi ati akitaka kupeleka watu wakuje kujiajiri hapa na kitambulisho, wanaletwa wanaambiwa ati wewe unatoka wapi, unatoka Bungoma, unatoka wapi. Hata nikamueleza nikasema hiyo watu wakuje leo, sijui kama wamekuja bwana, wewe ndio ulisema. Wewe, si wewe ndio ulisema? Iko huyo watu wako wapi hapa tuwaone, au ulikuwa unaniambia? I'm saying an example. Wewe ulisema mkileta watu hapa kusikia kitambulisho mnaambiwa ati hawezi kusikia kitambulisho because kitambulisho yao inaonyesha ni hapa ama ni nini ulikuwa unasema? Ati nini yao inaonekana unaambiwa unatoka Bungoma. Ni nini ulikuwa unasema? Sema, wacha chukua hiyo mic utuambie. Kabla hata hatujafika kwa hiyo, iko watu hapa wako na shida ya kitambulisho? Wako wapi? Wako wapi? Eh? Mko na shida ya kushika kitambulisho. Kitambulisho inasikiwa hapa juu. Iko? Hakuna, si ndio? Eh? Sema, shika mic utuambie. Na watu ya kitambulisho tuitie mtu ya kitambulisho hapo. Wacha waite mtu ya kitambulisho. Chukua mic utuambie. Wewe ulikuwa unasema nini? Shida ilikuwa ni nini?
Oh, hapa. Mimi mheshimiwa nilikuwa nasema niko na watu wako na documents, ndio nilikuwa nimekuuliza kama wanaweza pata ID.
Yeah.
So ukanielezea nikuje na documents zao hapa na wakuje watapata ID.
Documents ulikuwa unasema iko shida ama?
Hiyo ilikuwa kwa mwingine ndio alikuwa anasema mambo ya shida ya Bungoma. Haikuwa mimi.
Oh, okay, wewe ukuwa na shida.
Asante.
Sawa, huyu jamaa anasimama anataka ku wewe toka hiyo mama aonekane bana. Sema madam.
Mi ni ID ya wazazi ndio nilikosa. Sasa nimejaribu muda mrefu sijapata, ndio nimekuja kuuliza kama naweza chukua na ya mzee.
Mzee yako umeolewa?
Eh,
Unataka kuchukua na mzee yako utasema. Hii mama ametolea na mzee yake hataki lakini si uko na ile nini inaitwa nini? Umesoma huko umefika wapi?
nimekuja na living hapa class 8.
Eh? Madam, what happened? Si wewe ndio mkubwa kidogo unaweza tuambia. Yeye hajapata nini ya mzazi, nini inatakikana? Ana nini ya ID ya baba yake, lakini anataka kushika kitambulisho. Sasa yeye akikuja mnamwambia mko mahali mnasaini, mnamwambia alete kitambulisho ya baba yake, atatoa wapi?
Huwa tunachukua kitambulisho ya guardian. Kama wazazi hawako, nachukua mtu a relative, either inaweza kuwa uncle ama auntie, anakuja na yeye na amekuzidi miaka 5. Chief anakuandikia barua kusema wazazi hawako, unaishi na guardian. Then watu wa ID wanakuprocess ID.
In this case anaishi na bwana yake, bwana yake anaweza?
Hapana. Hiyo hapana, hiyo hairuhusiwi.
Eh.
Yes.
Wewe unatoka ward gani? Kaptembwa. Chief ya Kaptembwa? Hayuko.
Hajafika, lakini hata akija kwetu, hata kwa Masi, hii haina mipango, tutamsaidia.
Wewe sasa ukimaliza Masi wewe msaidie. Msaidie tu muandikie apate nini hapa. Utaandikiwa, ngoja utaingia kwa chief huyu. Hii madam wa kuandikia upate. Hii mama anapenda bwana yake sana. Anataka bwana yake akue anataka bwana yake akue guardian, akue bwana, akue sijui sio. Si hata hiyo sio ni mzuri. Hata Biblia inasema hivyo. So leo nimekuja hapa, alafu huko wengine wale list ya awaiting ya form 3 and 4. Na hao ni wazazi wangapi coach? Hao ni wazazi 136. The same kama hii. What I'm saying is this. Kama tulikuwa tumekupea pesa na hukupata last time, pesa imekuja, kuja hapo utapewa hiyo pesa. First priority ya hiyo pesa mtapata, ndio tuendelee. Watu wengine wasiseme walipewa hawakupata, lakini mtapata kwa sababu pesa imekuja. Nipe ile allocation ya this financial year. Now in this financial year, ile pesa tumepata, ile pesa tumepata in this financial year, nataka niwaeleze ni pesa ngapi. Na mimi nataka tukipeana hii pesa yote muende mpige hesabu ile ilikuwa imekuja, Inatoshana na ile pesa tulikuwa tumesema. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu watu wengine wako na siasa ya upuzi. Watu wanaenda wanasema pesa tunapea watu kutoka mahali tumetoka huku kwetu Nyamira. Wanasema hata wachague hii pesa yote si wange inawekwa hapa watu yangu. Si pesa inawekwa hapa, mnaona vile kila mtu anapata. Ni Wakisii peke yake wanapata. Ama mnataka nibadilishe bado niendelee kupea Wakisii peke yake? Kwa sababu mimi naona watu wanaanza kusema ati Nakuru ati pesa Wakisii ndio peke yao wanapata na majina yote nawekwa hapa. Tuache hiyo siasa ya upuzi. Majina yote nafanywa nini? Madam. Oh, tumekuambusha. Lakini sio naweza tueleza. What happens? What happens na hii madam huyu kuja hapa madam. Ni mzuri hata ile yako saa hii ni mama. Ni mama mwenzako. Wewe ulienda ukaona hii vijana hapa ndio wako kusaidia. Huyu mama anasema hivi, yeye anataka kupata kitambulisho lakini kitambulisho ya baba yake imekosa, anataka bwana yake akuwe guardian amwandikie. Lakini tumesikia hiyo haiwezekani. So mnaweza msaidia akienda kwa chifu amwandikie what happens mtu kama huyu. Anyway, vile tuko hapa namna hii, nyinyi mko na vitambulisho ya wazazi yenu. Most of us we don't have. Kama baba yako alikufa kitambo, utatoa nini wapi? What happens? Maybe unaweza hao pia wasikie so that ndio tumalize hiyo maneno ya vitambulisho.
God is good and all the time. Nachukua nafasi kwanza kukushukuru mheshimiwa kwa kunipea hii nafasi. Naenda kuongea kuhusu mambo ya vitambulisho. Wakati umetoka boda na wazazi wako wote wamekufa, kuna documents unafaa kutupea. Unafaa uwe na guardian mwenye atakusimamia. Chifu anaandika barua, anakuja anachukuliwa kidole, na yule guardian anakuja pia anachukuliwa kidole. Then you are able to get an ID card.
Asante.
Hakuna mtu anafukuzwa kupewa ID.
Wewe unatoka boda?
Na
Kwenu ni wapi? Eh? Huyu sasa kama huyu wa Siaya,
kama hujatoka boda na una wazazi, lazima ukuwe na guardian, mtu wa kukusimamia ndio upate ID.
Kama mimi mheshimiwa naweza kuwa guardian kwa sababu wananipigia kura. Naweza kuwa guardian.
Kuwa guardian ni mtu wa ukoo wao. Huyo mtu lazima mtu wa kwao.
Yaani anasema hivi kwa sababu mimi naweza kuwa simjui, lakini ukipata guardian yeye anaishi na watu hapo, huwezi kukosa your relatives. That's what she's saying. Get a relative you can be a guardian ya kuja kutolea. Already Chief Majali amekubali, amesema atakusaidia. Wewe enda na mtu mmoja, lakini asikuwe bwana yako. Lakini mimi ningekuwa wewe, ningeenda na bwana yangu niseme ni ndugu yangu. Au uandikiwa hapa akuja atoe. Sasa wewe unaenda kutafuta. Okay madam, tumeshukuru sana. So ile watu wote walikuwa na shida kama huyu kiongozi huyu. Ndio watu walikuwa na shida. Alienda wapi mdosi wewe? Huyu madam enda mfuate. Na mimi mama nimeona ni mtu ya kanisa. Unasikia ameanza kuwasalamia kusema God is good. So kwa sababu ni mama ya kanisa, madam watakuja wakuone. Asante sana. Si tumeshukuru mama ametueleza mzuri. So mitambulisho yote iko hapa. Na unajua that's why I brought this office here. Tulete hii ofisi hapa so that ndio watu wakikuja mashida kama hii tuna sort out hapa. So kwa ile pesa tulikuwa tumepewa this financial year, pesa yote ni 212 562. Lakini hii pesa si ya bursary peke yake. Hii vitu nimemwambia hapa tunaenda kufanya kama classrooms, kuenda kufanya kutengeneza hii makuta tunaona na vitu mingi itachukua 83 million 955. Kwa hivyo ile ya bursary itabaki ni 85,000, iko ya office whatever, iko watu wanalibu hapa na nini. So ile pesa tunataka kuangalia hapa project ni 83 million na hiyo ya bursary ni 85 million. Lakini umesikia vile nimesema iko watu hawakupewa pesa last time amounting to almost 10 million. Hao watu ndio tutaanzia tutoe 10 million hapa tupakise 75 million. Kwa hiyo 75 million sasa ndio nataka leo niwaeleze kwa nini nimewaita hapa, vile tutaenda kutumia 75 million.
Ndio kila mtu aridhike. Hatutaki kukua na pesa tunapeana alafu tunaendelea kucarry forward. Wazazi wengine kama singekuwa hapa kwa ofisi leo napiga simu wanaweza pata shida. So nikasema wacha nikuje hapa niwaambie ya kwamba ile pesa tutatoa 10 million ya kwanza tulipie wale watu walikosa. Sio itakuwa mzuri? Tutoe 10 million tulipie wale watu walikuwa wamefanya nini? Walikuwa wamekosa. Na mimi nilikuwa nimewaambia maneno ya universities, watoto wote Kenya mzima sasa hivi wanapata 80% ya bursary. Ile pesa ameitwa na 80%. Na kama uko na shida na mtoto yako alikuwa ameitwa na hujapata pesa, kuja hapa nikusaidie. So that tusipeane pesa ya bursary hapa, lakini tupate ile pesa ya HELB. Si ni kweli? Kama uko na mtoto yako ameitwa university na hajapata HELB, leta kuja kwa ofisi yangu, iko Hamisi yako hapa, wengine wako hapa, mtakuja muenda, wanajua I've told them what to do. Wanachukua particulars, tunapiga Nairobi, watoto wote wanapewa HELB plus upkeep ya between 40,000 and 60. Upkeep ni ile pesa mtoto anaenda kukomboa room na kukula, wanapewa. Kwa hiyo watoto wasiende huko waanze kuwadanganya kuwaambia ati mimi nimeingia university amepewa ati ana pesa ya kukomboa room. Wanapewa upkeep. Na ukileta hapa kwa ofisi yangu, mimi nitajua vile nitaongea badala pengine apate 40 anaweza pata 60. Kwa sababu mimi ndio nitaeleza hiyo mtoto vile alikuwa mzazi hajiwezi kabisa. So that ndio inabaki pesa kidogo. Ile mzazi atalipa na mtoto hawezi kufukuzwa kwa sababu hajamaliza kulipa. Lakini wanapewa 60,000 upkeep between 40 and 60. So wale wazazi wote mkitoka hapa, mkienda nyumbani waeleze, waambie wale watoto wameitwa, wale wameshindwa vile wanafanya wakuja hapa kwa ofisi tuwasaidia. So that ndio tupaki na 75 million ndio tuone hiyo pesa vile itawekwa hapa. Sasa hapa ndio iko shida. Wakati nimeenda kuangalia pale IEBC, nimekuta ya kwamba watu wengi wameanza kutoa makura, they are transferring votes from other constituencies kuja Nakuru Town West. Reason ni kwa sababu ati sisi ndio tunapeana pesa ya bursary. Si ati kwa sababu unataka kuja kunipigia kura, wanataka bursary. Sasa nataka tubadilishe leo kwa ile form, leta ile form. Sasa mimi nataka tubadilishe leo. Iko watu hapa hawaishi hapa kwa wale mko hapa. Iko watu hapa wale wanaishi hapa lakini wanapiga kura hapa lakini wanaishi kwingine. Nione kwa mkono tu. Iko watu hapa wale wanaishi hapa si wana
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
weka mic. Ongea na nguvu tu, weka kwa mdomo. Hii haiwezi.
Mi naishi Ngata,
Anaishi Ngata. Ulikuwa unapi?
sikuwa napata bursary Ngata, ndio ikafanya nikahama hapa.
Sio unasikia? Sasa hao ndio wale nilikuwa nataka, karibu sana. Ni mzuri leo kuja hapo usikie. Sasa unaona, wacha niwaambie in 2022 wale registered voters wale walikuwa Nakuru Town West, wale wamejiajiri hapa Nakuru Town West. I think the 100 and around 112 or around there. Let's call it 112 ama 93. 112. Ukiongeza ile kura nilipata, ile kama alipata na wengine, haiwezi kufika hata 60,000. So another 60,000 people hawakupiga kura hapa. Do you know what it means? 60,000 people hawakupigia president, hawakupigia governor, hawakupigia senator, hawakupigia MP, hawakupigia MCA. That is what it means. Simply because mtu anatoka Angata anakuja anachukua kura kwa sababu anataka apate bursary. Ikifika wakati ya kura hawezi kutoka Angata akuje kupiga kura. In the process we will elect the wrong president, wrong governor, wrong MP. Maybe I could not be here. Kama hiyo watu yote wangekuja wakuwa hapo wapige kura, pengine wangenitoa. Kwa sababu hata mimi nasema nataka niendelee kupewa kura na kazi yangu ile nimefanyia watu ya Nakuru Town West. Sasa nimebadilisha maneno ya bursary.
Kama wewe uishi Nakuru Town West, hakuna pesa utapata kutoka Nakuru Town West. Na mimi hiyo ni kitu nimeleta hapa, hata nyinyi mtachangia. Mkisema it's up to you. Pesa mmesikia ni 75 million. Sasa nimeleta hapa tukuje tufanye public participation ya kwamba kama watu wametoka nje ya Nakuru Town West, they don't stay here. They don't deserve to be given bursary. Hiyo ni kitu nimekuja kusema, nyinyi mtapeana maoni, nitawapea mic mseme maoni yenu, na mimi nataka sasa watu yangu waendelee kuandika hiyo maoni, wanaendelea kuandika vile mimi nasema. Kwa sababu you can imagine you don't stay here. Umetoka maybe kama hii madam ametoka huku Rongai, iko member of parliament ya Rongai kama mimi, iko MCA, hiyo hata gavana kazi yake inafika hapo, lakini sasa ikifika wakati ya kura, kwa sababu Rongai itakuwa ni mbali, unakosa kupiga kura. Unaweza kuwa kuna nia mzuri ya kunipigia, lakini umetoka mbali, unawacha kuja kupiga. Sasa in the process, in the whole Republic of Kenya, the census voters 8 million people didn't vote, hawakupiga kura. Pengine on a right touch hatungekuwa na hii shida. Kama watu wote wangepiga wote 8 million, hatungekuwa na hii shida mnalia. Ama nyinyi hamlii? Si mnalia? So hatungekuwa hiyo mahali 8 million people didn't vote. What I'm saying, they could have even voted for William Ruto. Angeenda kushinda ama wangekataa wasimpigie bado. So mimi nataka tufanye hivi, kama wale watu wanatoka, kwa sababu hii pesa iko kila constituency. Tafadhali wacha tukubaliane, watu warudi mahali wanaishi, ndio waende wapigiwe kura hapo, ndio waende kupigia wale watu kura. Hiyo ni moja. Another, na mimi nataka nani uandike hiyo, utaita point by point. Hiyo nimesema watu waende pale. Alafu hii pesa inakuja hapa, nipe ile koji, nipe ile vile tumepeana pesa. So hii form hii na hizi form zitatengenezwa, mtaanza kuchukua in September. Lakini si ati mnachukua September watu walipo hapo. Mnaanza kuchukua forms zitengenezwe mzuri September, mpeleke kwa chief, hata chiefs mtusaidie pia. It's good you are here. Mtusaidie tafadhali. Hizi zikienda hizi forms, waje wakuje assistant chief unaweka, make sure ile mtu unaweka ni mtu anatoka area yako. Use your nyumba kumi initiative. Ndio waende pale, kama ni Macharia tunatoka, wewe ndio umetoka huku kwako, unaenda unasainia mtu analeta hapa. Tulikuwa tumewacha hiyo kwa sababu tulikuwa tunaona is tedious na unakuta nafasi inakuwa kidogo, lakini this time nataka mpee forms mapema, muende mtembee na hizi forms September na Oktoba, mrudishe November, so that kwa sababu what I've done, tutakuwa na kamati kila location na sub location na ward. Lazima wewe uonyeshe watu unaishi wapi. Apart from ile chief anaenda kusema, chief akikueleza ni hapo kurudisha fomu hapa, basi mimi tutaanza kupita na watu yangu, lazima tuende kila sub location na location tuone kama ile kitu chief amesema ni ya ukweli. So that ndio chiefs pia saa zingine msiende kunidanganya. Unajua mnanidanganya useme weka hiyo mtu anasema anatoka hapa na atoki hapo. So that ndio nikikuja nikikuta wewe uniambia mtu naishi hapo, sasa hapo tutaanzana na wewe. Tafadhali msiende kufanya kitu ile, hii pesa ni ya watu ya Nakuru Town West. Lakini kama huko na mtu unataka nimsaidie chief, wewe kuja kwangu nitakusaidia. Lakini msiende kunidanganya kwa sababu mwingine, because I would make sure hii kamati tunaenda kuunda, hata hao ndio tusaidia kuunda kutoka kwa location tuende sub location mpaka tuende mpaka huku chini. Mtu tunaona wewe unaishi wapi. Kwa hiyo fomu ukipata itakuwa na hizo details. Utaenda pale unaeleza chief, chief anaita mzee wa mtaa, anakuja anatueleza, anasema huyu mimi namjua anatoka hapa. Kwa sababu hata sisi tukianza kupita round lazima tukuje tuite mkutano kama hii, watu tuseme kuja wale walijaza forms, tukuje tuone wewe ni nani, watoto wakubaliane waseme huyu anatoka hapa. So that ndiye ikifika wakati ya kwenda kupeana pesa ndio watu wapate pesa mingi vile walikuwa wanapata hapo mbeleni, kwa sababu ndio tuwache ile watu wanatoka nje, si ni kweli? Alafu ile kitu tumefanya, nimefikiria kwa mafikirio yangu tu, hizi shule zetu za Nakuru Town West unakuta pesa mingi, kwa hiyo lete hiyo nini nisome hapa. Unakuta pesa mingi inatoka hapa inaenda Kwa shule si zile ziko hapa Nakuru Town West. Unakuta for example, leta ile ya nini, for example Afra High School watoto wale tulipea hapo ni 247. Pesa ile tumepeana ni 1.4 800 882, 1.4 million, almost 1.5 ndio tumepea imeenda Afra. Na mnajua Afra iko wapi? Iko East. Ukikuja ingine hapa inaitwa ile kubwa kubwa. Sasa kama hiyo Ripagon DAP, hiyo ni pesa kidogo. Ukikuja kama Rangaranga Secondary School watoto ni 247. Ile pesa ilienda hapo ni 1.6. Ukikuja Menengai, hiyo yote ni ya East 145 870. Ukikuja Nakuru Day 200 people 1.2 million. Yani I'm trying to tell you that kwa sababu nyinyi unakuta mtoto anasoma, mtoto anatoka Kaptembwa anaenda Menengai. Sisi tunapea pesa huku. Na hapa bado iko nafasi, pengine mtoto akaenda hapa, hii pesa ndiye kuwa hapa. Ndio hata ikuwe ni rahisi mtoto kuenda hapa, itakuwa ni rahisi mtoto akitaka kufukuzwa kama hajakula itakuwa ni rahisi hapa. Walimu ni marafiki zangu, sitaenda kuanza kuomba mtu mwingine ationgea na hawa, sitaki tuanze kupambana. Mliona iko wakati nilitoka na msasi hapa nikaenda Nakuru Day, tukaenda tukakosana na ile mwalimu kwa sababu alikuwa anafukuza mtoto bure. Mliona ilileta shida mpaka watu ya Nati wakaanza kuniweka kila mahali kupiga kelele ati mimi naingilia maneno ya walimu. Walimu mimi siingilii maneno ya walimu. Naingilia nyinyi sasa hamjafanya ile kitu inatakikana. Because ile mwalimu alikuwa anasema mimi nimelipia mtoto pesa ya kukula. Mtoto mzazi amenunua uniform. Mwalimu anamwambia ati anataka amfukuze kwa sababu hajaleta tracksuit. Tracksuit inaenda kusoma ama ni mtoto? Sasa hata nikatoka hapa na hiyo mzazi nikaenda kwenda kuuliza, nikiuliza wanaanza kusema hiyo ni makosa. And unfortunately enough, even the member of parliament ya Nakuru Town East, Honorable Gikaria, said that that was wrong. What was wrong? Iko makosa. Yaani ati niende na mzazi kwenda kuuliza ni kwa nini unataka tracksuit, tumelipa school fees, tumelipa pesa ya kukula, unafukuza mtoto ati kwa sababu unataka tracksuit. Why do you take a child to school? Unapeleka mtoto aende kukimbia ama kusoma? So tracksuit ni ya kukimbia, which is not important to me. So angalia yetu hapa. Sasa mimi nataka kuangalia walimu wetu wanakaa hapa. By the way, tuko na walimu kutoka Nakuru Town East hapa. Unaona sasa hiyo pesa yenu tutakata. East. East, East. Unaona? Hapana, hawakujangi. Hawakujangi tukuitana kwa sababu ndio unaona wa West wako hapa. Sasa angalia Kreta Secondary School, we have 49 students, 9 only. Kererot Secondary School, we have 6. Kenyatta Secondary School, we have 224, which is okay, 224. Ukikuja Mong'oni Secondary 91, ukikuja Moi Secondary 241, ukikuja Mwariki Secondary 132, ukikuja Nakuru West 239, Uhuru High School 46. Mnaona nyinyi mnapeleka watoto pande ile, mnawacha kupeleka watoto mahali hapa mnaishi. Eh? Sasa hii kuitwa ndio nataka nitawaambia, si niko hapa leo, mimi nitawaambia vile nataka tufanye. That's why I call hiyo public participation hapa. Sasa tunataka tufanye namna hii. Oh, ile oh, grade 10 wale. Oh, wale wataingia. Oh, huyu hata amenikumbusha. Sasa wale watoto ya boarding schools beneficiaries, wale watoto wale wa kwanza form ones beneficiaries 878 walichukua 17 million. 22 747 wakachukua 13 million. 23 288 wakachukua 2.7. 25 hata hiyo ndio ingine ilibaki wakachukua 1.7. So ile watoto wote wanaingia form 1 hiyo grade 10 wanachukua 40 million 770. Hiyo ni wale wanaingia form 1. Meaning kwa sababu tunataka kwenda kupeana vile tulipeana watoto wakiingia shule wanalipiwa pesa yote. It means kwa hii pesa 75 Lazima tutoe wale wanaingia form 1, 40 million. Ibaki ngapi? Around 35 or 40, because iko mabadiliko tutafanya, tutakuwa na zingine hapa. Sasa mimi nikapendekeza hivi. Wale watoto wanakuwa admitted kwa shule za Nakuru Town West, tuwapatie pesa mingi kidogo kuliko zile shule ziko outside Nakuru Town West. Mtapeana wewe, mimi nataka Mungu alikupea masikio usikie na macho unione, na utapata mic hapo uongee. We are doing, do you know what we mean by public participation? Ukuja na masikio, ukuja na mdomo uongee baadaye. So sitaki mtu aanze kuniambia ati hapana, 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 hiyo siwezi kukubali. After last time sasa nilifanya sikuwaita na nikafanya. So nimeona ni mzuri niwaambie. Sasa nitafanya, utafanya nini nikisema vile utasema? Nimekuja hapa kuja tuseme hapa tuelekane, si ndio? Hao watu naona wanasema hapa ni wale wako na watoto pande hiyo. Si ndio? Wewe kama wewe mtoto wako anasoma wapi? Sio naona yeye anasoma Rangaranga. Niona na wewe wako Menengai, na wewe sasa kuja hapa mtueleze, mtuambie vile mimi hiyo ni mimi nimependekeza ama another alternative. Mimi nimesema hiyo nataka Nakuru Town West wale watoto wanaenda hapa wapate pesa mingi kuliko wale wako secondary school za Nakuru Town West. Hiyo ni mapendekezo nimesema na mtakuja hapa muongee. Hiyo ni moja. Another one ile nataka tuangalie, can we do away with boarding schools? Tuache kupeana boarding schools, alafu day schools yote tunalipa watoto wa kule. Nilisema ni kama hamusikii, usinijibu. Wewe utakuja hapo ongee na mic, si ati hiyo random hiyo kusema. Nimesema utakuja hapo ukuje uongee. Unajua unaandika tena tuone ni gani unataka. I would be wrong. Inaweza kuwa ni sijui inasema nini. Si ndio? Kwa hivyo hiyo ndio mapendekezo nilikuwa nimesema hapa. Hata iko walimu hapa pia watakuja waseme, kwa sababu tukisema tunataka kuwacha boarding schools, it means watoto wote wale wanasoma day schools watapata pesa yote ya kukula. Kwa hivyo hakuna mzazi atalipa hata ndururu. That is what it means. Lakini hiyo ni mapendekezo nimesema. Lakini mimi najiuliza pia, hii watoto watatoa pesa wapi? Mtapata kama mtapata pesa kuja acha tutarudi vile tulikuwa tunapeana, si ndio? So that ndio tuende, ndio maneno ikuwe mzuri kwa kila mtu. Na nikasema hivi, hii pesa hii ya grade 10 badala ya kulipa 22,500 tutakuwa tunalipa 15,000 kwa zile shule kama ile tulifanya hapa. Kama mtoto alikuwa anasoma day school, public school Nakuru Town West, wote watapata 15,000. Outside Nakuru Town West, kama ulikuwa umepeleka mtoto boarding wapi nini, wewe utakuwa unapata shilingi 8,000. Hiyo ni boarding mimi nasema. Hiyo ni boarding mimi nasema. Unajua ni kwa sababu gani? So that tusiende kukosa pesa tukue na kwenda kucarry forward. Hii kucarry forward imeniletea shida kwa sababu sasa tulipeana 22,500, wazazi wengine wakakosa. Mmesikia ni wangapi? So that kama mtoto anaenda shule, ukijua tu ikifika end of this year, coming next year, sasa watoto wanaingia grade 10, 15,000 is a guarantee. Hakuna mtu mwingine atatoa, utakuja utapata hiyo checks ziko hapo. 15, hata we will even make sure na hiyo pesa kama mtoto amepata admission, wewe utakuja hapa siku hiyo, hata kujaza form tutajaza hapa, tutaita chief, tutaita nani, chief waka ofisi ya chief iko hapa juu, atusaidie kupiga stamp na nini, watoto kila mtoto apate 15,000. Alafu tuanze kuangalia sasa what we call needy cases. Ile unakuta mzazi hana kitu. Mzazi hana kitu, hauna nini, then from that tuanze kuangalia wale tutaweka full bursary ya CDF na wale tutakuwa tunapea school fees yote inaisha. So wazazi, ile nimesema nataka mtu unakuja hapo unachukua mic unaongea. Mmesikia vile vitu nimesema. Ya mwisho ni hiyo nimesema kila mzazi atapata Grade 10 15,000. Kama mtoto yako alikuwa anasoma public school ya Nakuru Town West. Lakini kama alikuwa anasoma boarding kwingine utapata shilingi 8,000 ya grade 10 kwa sababu huo unajiweza. Kama ulikuwa unapeleka mtoto yako Gilgil Hills unalipa 60,000 per term. What will be the problem kama utalipua 8,000 uende kuongeza hiyo nyingine? Iko shida? Iko watoto, nyinyi watoto wenu wanasoma wapi? Ni public schools hapa ama ni boarding? Ni public. Na tunataka wewe ukikuja hapo utueleze, utuambie mimi naitwa so and so, mtoto yangu anasoma Gilgil Hills, maoni yangu ni hii. Mimi mtoto wangu anasoma Kaptembwa, maoni yangu ni hii. Tena kutoka hapo ndio tuendelee. Si ni kweli? So wacha tupate maoni kwa hiyo ndio kabla hatujarudi kwa walimu. Tuanze ile ya kwanza nilisema, karibu sana mheshimiwa. Hata mwakilishi ya gavana ako hapa au wawili wanawakilisha gavana. Gavana tumeongea na yeye, tumesema ya kwamba in future tukianza kupeana Kirui, sasa napeana hapa kwa sababu yetu unakuja mapema na wewe unapata hiyo list usiende kufanya duplication. It's good you are here. So can we wacha tuchukue maoni. Sema bwana vile unaitwa na mtoto na wewe unaishi wapi? Kama una hata wale.